الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة آت محمد الوسيلة.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو فيباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء؟ أشهدكم أني قد غفرت لهم. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezivuta umri zetu mpaka tumeweza kuyafikia masiku bora duniani. Afdalu ayami dunya ayami al-ashr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema masiku bora duniani mbele ya Mungu ni masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Haya masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapia nazo ndani ya Qur'an. Na Mwenyezi Mungu anapowapia juu ya jambo, hilo jambo lina uzito mkubwa sana katika maisha ya Muislamu na mbele ya Mungu mwenyewe. Na ndio unaona katika kiapo hichi mwisho aya anasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Baada ya kiapo chote hichi, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye anaitumia akili akapata kuiona masiku haya namna Mungu alivyoyatukuza na akajifakhiri ndani yake? Wewe kama Muislamu unafaa kujikaribisha kwa Mola wako katika masiku haya. Na mashekhe wameshaongelea, ndugu zangu, hizi ni masiku tukufu duniani. Intakana tujikaribishe sana kwa Mola wetu katika masiku haya ambaye imebakia masiku 3 kuanzia sasa. Tujikaribishe kwa kuswali kwa wakati wake, sunna ya kablia na baadia isitupite. Tuamke usiku wa manane tuswali, tusiache salati dhuha, tufunge siku zote hizi iliyobakia. Ndugu zangu Waislamu, saum amna mfano wa saum. Na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kwenda haji katika masiku haya, ni miongoni mwa ibada kubwa ndani ya masiku kubwa. Tuzidishe sana kumuomba Mwenyezi Mungu, tulete istighfar kwa wingi, tutoe sadaka kadri tunavyoweza, na tujibidiishe katika kusoma sana Qur'an.
Kuwatendea wema wazazi wawili, kuunganisha jamaa, kuwasaidia watu na kutoa sadaka mpaka masiku haya yaweze kumalizika. Pata kujua ndugu zangu, ibada yoyote ambayo utakayefanya katika masiku haya ndio inakuwa ni ibada bora mbele ya Mungu kuliko ibada zote ambazo umewahi kuifanya katika masiku mengine isiyokuwa haya. Kwa hivyo katika masiku 10 haya ndugu zangu, yanapatikana masiku mawili ambayo ni masiku mazito ndani ya masiku mazito, naye ni siku ya Arafa na siku ya Al-Hajjul Akbar, siku ya hija kubwa ambayo ndio siku ya kuchinja. Haya masiku mawili, mbali na kuwa Mwenyezi Mungu ameapia siku zote 10, mawili haya yakiwa ndani yake, lakini akaja tena akaapia masiku mawili haya kando katika aya zingine. Mwenyezi Mungu miongoni mwa aya anasema walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa alfajiri kuonesha uzito wa wakati wa alfajiri. Wa layalin ashr, na anaapa na masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja. Kisha akasema washafi'i walwatri. Washafi'i, Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya kuchinja. Hakuna ibada iliyokuwa tukufu katika siku ya Idi kubwa kama mtu kujikaribisha kwa Mola wake kwa kuchinja mnyama akamwaga damu. Mungu ameapia ibada kama hiyo ndugu zangu Waislamu. Washafi'i walwatri, kisha akaapa na siku ya Arafa. Alwatri bimaana yaumu Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Buruj anasema was-samai dhati al-buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Mwenyezi Mungu anaapa na siku ya Ijumaa, wa shahidin. Hii wao inaitwa wau al-qasam. Mungu anaapia siku ya Ijumaa ambayo tuko ndani yake leo. Kisha wa mashhud, Mwenyezi Mungu anaapia siku ya Arafa. Na Mwenyezi Mungu anapoapia juu ya jambo, basi hili jambo lina uzito mkubwa sana katika maisha ya Muislamu. Na hii siku ya Arafa ndugu zangu, yanapatikana mambo mengi ndani yake ndugu zangu, ambaye ndio tunatarajia kwamba itakuwa ni siku ya kesho. Hii siku kila mmoja wetu anatakana ajipinde kadri anavyoweza. Hii si siku ya watu kuosha manyumba kama Waislamu wengi wanavyofanya. Tunajishughulisha kupamba nyumba na kuosha nyumba kwa ajili ya Idi. Tunaiacha siku kubwa hapa inapita kwenye maisha yetu. Wala hii si siku ya watu kwenda sokoni kufanya shopping ya Idi, na wanawake kujishughulisha kupika mandazi na keki na maanjumati mengine. Hii siku ni siku ya watu wanatakana wajipinde katika dua na kumuomba Mungu. Haya mambo mengine nitakana uyafanye kabla ya hii siku. Kama ni kwenda sokoni kununua nguo ya Idi, kufanya shopping ya Idi, kuosha nyumba, kupika vitu vya Idi, yatakana yafanywe kabla ya siku ya Arafa, sio siku ya Arafa. Hii si siku ya watu kuipoteza ndugu zangu, sio siku ya watu kulalalala ovyo, wala sio siku ya watu kuweka starehe zao mbele. Inatakana tujipinde kwa namna siku hii ilivyokuwa kubwa mbele ya Mungu. Hii siku ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameapia ndani ya Qur'ani mara tatu kuonesha uzito wake, na Mwenyezi Mungu hajawahi kujifakhiri na siku isipokuwa katika siku ya Arafa, akajisifu hasa. Ndio unaona ndani ya siku hii ndugu zangu yanapatikana mambo yafuatayo kwa taarifa yako. Hii siku ndo siku ya pekee duniani ambayo Mwenyezi Mungu anateremka wakati wa mchana. Katika muda wa mwaka nzima masiku 359 au kama hivyo, Mwenyezi Mungu anateremka usiku, usiku wa manane. Anateremka vipi? Kaifia yake yaliqu bijalalihi wa adhimu sultanihi, inaambatana utukufu wake na ukubwa wa ufalme wake. Yeye mwenyewe ndo anajua anashuka vipi, lakini Mwenyezi Mungu anateremka usiku wa manane. Usiku wa manane anauliza maswali matatu. Anauliza, hal min mustaghfirin, kuna yeyote katikati yenu anaomba msamaha nimsamehe?
Hal min talibu hajatin, kuna mtu yoyote ambaye ana haja yake nimkidhie, nimtimizie? Wa hal min sailin, na kuna mtu yoyote ambaye ana maswali yake nipate kumjibia? Wakati huo mbingu ziko wazi, usiku wa manane, muda wa mwaka nzima Mwenyezi Mungu kila siku anauliza maswali haya. Lakini wengi wetu inakuwa bado tumelala, na wengine wamo katika sehemu mbaya zaidi, na wengine hata hawana habari. Lakini katika siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anateremka wakati wa mchana. Ndio unaona ndugu zangu, ikiwa sisi leo tunaamini katika usiku wa Lailatul Qadri malaika ndo ambao wanaiteremka, akiwepo Jibril ndani yake, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Abdullah ibn Umar anasema katika usiku wa Lailatul Qadri, lau mtu atapata nafasi ya kupanda juu ya jengo iliyokuwa juu au juu ya jabali au juu ya mti akapata kuwaona hawa malaika, basi wamejazana katika ardhi kalhasa. Mtume anasema ni kama kokoto, hauwezi kuona chembe moja ya mchanga, namna malaika walivyojazana katika ardhi katika usiku wa Lailatul Qadri. Lakini siku ya Arafa, pata kujua ndugu zangu, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anayeteremka, sio malaika tena hapa. Ndio unaona hii siku inakuwa ni nzito sana kwa wewe na mimi. Mungu mwenyewe anateremka mpaka anawakaribia waja wake. Mtume anasema wa innahu la yadnu wa yubahi bihim almalaika fayaqul ma arada haula. Anawakaribia waja wake kweli kweli Mwenyezi Mungu wakati wa mchana, kisha anajifakhiri mbele ya malaika, anajisifu, manake hawa watu wanataka nini hawa? Anawaambia malaika wanataka nini hawa? Basi Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, ushhidukum anni qad ghafartu lahum, nataka muwe mashahidi wangu malaika. Na Mwenyezi Mungu hahitaji ushahidi wa malaika ndio ipate kujulikana kwamba yeye anasema ukweli. Mwenyezi Mungu hajawahi kusema urongo, na hakuna mkweli zaidi ya Mungu. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, nani mkweli kuliko Mungu? Hakuna. Lakini kuambia malaika nataka muwe mashahidi wangu, wanasema wanazuoni ni kuonesha uzito wa maneno ambayo anataka kuyasema. Ni maneno mazito sana. Anawaambia malaika, inni qad ghafartu lahum, mimi nimewasamehe wote hawa, wote nimewasamehe. Ndio unaona hii siku ndugu yangu ufai kuipita, na hii ndio siku ambayo mbali na kuwa Mwenyezi Mungu anatusamehe, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Mtume sallam anasema ma min yawmin aktharu min an ya'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arafa. Hakuna siku duniani ambayo Mwenyezi Mungu anawawacha mabilioni ya watu kutokana na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Moto wa Jahannam, ndugu zangu, vita vyetu vikubwa hapa duniani kwenda mbele ya Mungu ni Mwenyezi Mungu atunusuru na atuepushe na moto wa Jahannam. Muombe Mungu sana akuweke mbali na moto wa Jahannam. Usiachukulie haya ni mambo rahisi unavyofikiria. Wengine wanataja taja maneno ovyo ovyo hapa. Anamwambia mwenzie, bwana, nikikupata peponi wewe basi bora hiyo pepo ikae. Maana yake yeye yuko tayari kwenda motoni. Si mambo ya kuchezea haya Waislamu. Moto wa Jahannam, Mtume sallam anasema rangi yake ni nyeusi. Mwanzo ilikuwa ni rangi nyekundu, ikabadilika ikawa rangi nyeupe. Ushawahi kuona rangi nyeupe ya moto? Moto inakuwa rangi nyeupe. Kwa miaka 1000 ikaunguzwa ikaunguzwa, maana yake inapikwa ile moto mpaka ikageuka rangi yake ikawa nyeusi. Na hii moto ambayo tunaitumia hapa duniani kupika naye chakula, kuwasha taa, Mtume sallam anasema imeshazimwa mara 70. Imezimwa mara 70. Imezimwa ikazimwa ikazimwa. Ndio sisi leo tunaweza kuwasha taa na tunaweza kupika naye chakula.
Lakini moto wa nari Jahannam, mvuke wake peke yake, Mwenyezi Mungu anasema inamyayusha mtu, inamyayusha mtu. Ile ukali wake namna ulivyo unakaribia kulipuka ndani ya moto wa Jahannam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Enyi mlioamini nyie, jiokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu manyumbani mwenu kutokana na moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam ambaye kuni zake ni mawe na watu, imeandaliwa hasa kwa sababu ya makafiri. Kwa hivyo hii siku, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawawacha watu kutokana na moto wa Jahannam, na ndio siku ambaye Iblis laanatullah alayhi anapiga makelele, anapiga nduru, anakimbia mbio kwa kasi kweli kweli, huku anatokwa na upepo sehemu zake za nyuma, kwa sababu malengo yake imeanguka. Ana hasira kubwa sana siku ya Arafa, kwa sababu alikuwa anataka sisi Waislamu twende motoni, anataka mimi na wewe twende motoni, na Mungu ametusamehe madhambi yetu, kisha akatutoa ndani ya moto wa Jahannam. Na ndugu zangu, tupate kujua hii siku ya Arafa ndo siku ambaye Muislamu anapoomba dua, hakuna dua ambaye ni bora Muislamu kuiomba kama anavyoomba siku ya Arafa. Dua yote muombe Mwenyezi Mungu siku hiyo, mbingu ziko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu dua dua yaumi Arafa, dua iliyokuwa bora ni dua ambaye Muislamu anaiomba siku ya Arafa. Muombe Mwenyezi Mungu katika siku hiyo, ndugu zangu, kwa lugha unayotaka wewe, jambo lolote la kheri unayotaka wewe, muombe Mwenyezi Mungu msamaha sana siku hiyo. Na ikiwezekana, ndugu zangu, kama unaweza ukachukua off kazini, umeshafanya kazi miaka nyingi sana, hizi ni fursa ambazo zinakuja na saa nyingine zisiweze kurudi katika maisha yako na yangu. Kama utashindwa kabisa, uwezi kuacha kazi, basi baada salati al-asri kesho siku ya Arafa ikupate msikitini. Usiache ikapita hivi hivi. Na wewe mwanamke ambao unaiswalia nyumbani, panda juu ya mswala wako baada ya asri, usitoke hapo mpaka wakati wa magharibi. Muombe Mwenyezi Mungu, waombee watu, iombee umma, taja matatizo ulionaye na umma na watu wataje kwa jina hasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi baadhi ya watu na kuwasitiri na kuwatatulia matatizo yao, mbingu zinakuwa ziko wazi. Na Mtume sallam anasema wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na dua kubwa ambaye manabii waliotangulia na mimi Mtume sallam tukiomba sana katika siku ya Arafa ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii rudia rudia sana ndugu zangu, irudie, unarudia mara 10, mara 20, mara 100, kisha unaanza kujiombea mwenyewe kwa lugha yako. Wataje watu kwa jina, iombee umma. Tena rudie hii, taja kila wakati hiyo, msabih Mwenyezi Mungu, mkabir Mwenyezi Mungu, muhimidi Mwenyezi Mungu, na huku unaendelea kutaja hizi dua, kwani siku hiyo ni siku kubwa sana mbele ya Mungu, ni siku kubwa sana mbele ya Mungu. Maana yake dua zinakubaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowauliza malaika, hawa watu wanataka nini hawa? Si wale ambao wamesimama katika mlima wa Arafa peke yake, na wale vile vile ambao wamefunga saumu ya Arafa. Maana yake Mungu anauliza malaika wanataka nini, Mungu anajua. Kwa hivyo siku hiyo dua zinakubaliwa. Omba unachotaka katika mambo ya kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku hayo. Na tupate kujua ndugu zangu, kwa wale ambaye hawakujaliwa kwenda kufanya ibada ya haji, kufunga siku ya Arafa kesho, utafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja.
Mtume sallam alipoulizwa kuhusiana na saumu ya siku ya Arafa akasema, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtume anasema mimi nina imani mbele ya Mungu, yeyote atakayefunga saumu ya siku ya Arafa atafutiwa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Unajua saumu ya siku ya Arafa, mahujaji hawafungi saumu ya Arafa kwa sababu inatakana wale wapate nguvu ya kuomba dua. Wale mahujaji siku ya Arafa wanakula chakula chao cha mchana kabla salati dhuhuri. Baada ya hapo wanaswali ya dhuhuri rakaa mbili na alasiri rakaa mbili. Wakimaliza tu pale pale wakati wa dhuhuri, kila mmoja anasimama na wale waliokaa chini wanaanza kuomba, wanaomba, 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 wanajidekesha mbele ya Mungu. Anamwambia, ya Allah, nakuomba kwa kweli, mimi nimekukosea sana, mimi nimefanya amri kadha na kadha. Mwenyezi Mungu nakuomba bwana, mimi nakujua wewe una ukubwa, wewe ni mtukufu, wewe ndo mwenye uwezo, wewe ndo muumba. Mtaje Mungu na sifa zote zile, jidekeshe mbele ya Mungu. Na sisi naye tunaomba huko. Ndio unaona sisi ni mahujaji, tunashirikiana katika mambo mengi sana. Kuna sisi ambayo tumebakia hatukwenda kufanya ibada ya haji, lakini Mungu ametuwezesha sisi tukafanya baadhi ya ibada ambayo mahujaji pia wanafanya kule. Wao wanapovaa ihramu yao hawaruhusiwi kukata makucha wala kunyoa nywele mwilini. Hii zinaitwa mahadhurati al-ihram. Mimi na wewe ambaye tumetia azma ya kuchinja, vile vile hatukati makucha wala hatunyoe nywele sehemu za mwili mpaka baada ya kuchinja. Kesho yake mahujaji wamo katika mlima wa Arafa, na sisi tunafunga saumu ya siku ya Arafa. Siku ya Idi mahujaji wanakwenda Jamarat, wao hawana salati al-Eid, hawaswali salati al-Eid kule. Salati al-Eid yao ni kupiga jiwe, kupiga mawe, mahali ambapo Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mtoto wake, sheitani akaja kumshawishi Nabii Ibrahim kwamba asitekeleze amri ya Mungu juu ya mtoto wake. Ndio Nabii Ibrahim akachukua mawe akaanza kumpiga. Wakitoka sisi tunakwenda kuswali salati al-Eid, na wao wanakwenda kupiga mawe. Wakitoka kupiga mawe wanarudi katika sehemu ya Mina, wanarudi wanakwenda wanachinja wanyama wao. Na sisi naye tunatoka uwanjani kuswali salati al-Eid, tunarudi tunakwenda tunachinja sisi vile vile. Baada ya kuchinja, wao wananyoa nywele, wanakata makucha yao, na sisi vile vile huku wale ambao wametia azma ya kuchinja, baada ya kuchinja tunakata makucha, tunanyoa nywele sehemu za mwili, tunazidisha takbira, na wao pia wanaleta takbira. Maana yake tunashirikiana katika ibada nyingi sana ambayo mahujaji wanayafanya kule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tupate kujua kwamba hii ni siku kubwa sana, sio siku ya mtu kuichezea. Lakini malasafu shadid, kwa sikitiko iliyokuwa kubwa, kadhi mkuu wa Kenya Abdul Halim bin Hussein, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, alitangaza siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa kwamba Arafa ni moja peke yake duniani. Kwa hivyo Arafa itakuwa ni siku ya Jumamosi na Idi itakuwa ni siku ya Jumapili. Wakatokea baadhi ya watu wengine ambao wanajiita kwamba wao ni mufti, Councils of Kenya, wakasema kwa kweli kadhi amefanya makosa, na Arafa ya Kenya itakuwa ni siku ya Jumapili na Jumatatu ndio itakuwa siku ya Idi. Na siku zote hawa mandugu zetu wamekuwa wakituambia sisi kwamba kadhi ndio kiongozi wetu. Jamani, ikiwa amepata fabiha wa neema, akikosea hii madhambi ataibeba yeye, sisi hatuna budi kumfata. Miaka yote toka wakati kadhi akiwa ni Nasr An-Nahdi, akaja Hamad Qasim, akaja Sheikh Muhdhar, wamekuwa wakituambia maneno haya.
Na wakitupa na aya ndani ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu ar-rasul wa ulul amri minkum, enyi mlioamini nyie mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini na mtume wake, na vile vile mpate kumtii kiongozi wenu. Sasa wanasema jamani, siku zote walikuwa wakituambia hivyo, leo iko wapi hiyo ya kumtii kadhi jamani? Mbona wamemwacha kadhi ambaye ndio kiongozi wetu ananing'inia hapo? Maana yake wafuate na amri yake, iko wapi hiyo? Na ndio unaona ndugu zangu, hawa mandugu zetu ambaye leo wanatangazia watu kwamba ni siku ya Arafa ni Jumapili, sikizeni hoja ambazo wanazitumia. Na hii ndio katika adabu al-ikhtilaf. Unapotofautiana na mtu, taja rai zote mbili kisha uwaeleze watu rai ya sawa ni gani. Wao leo wanashika rai zao tu, wala hawaelezi rai ya upande huu mwingine. Wanaosema Arafa ni moja duniani hawaelezi hiyo. Lakini ukiwasikiza hawa ndugu zetu ndamani, hawana dalili ndani ya Qur'ani wala sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasimama shekhe mmoja katika mimbari ya Ijumaa katika mji wa Nairobi, mwingine katika mji wa Mombasa, anaambia watu jamani, Sheikh Al-Uthaymeen. Kuna shekhe kule Saudia alikuwa akiitwa Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen rahimahullah. Wanataja mashekhe, manake shekhe fulani amesema kila mtu afate Arafa ya nchi yake. Huyu mwingine anasema Sheikh bin Baz, Sheikh Al-Fauzan Al-Fauzan, Sheikh Al Sheikh. Wanasema mashekhe hawa wamesema kila mtu afunge na Arafa ya nchi yake. Sasa kitu ambacho wanakosa kufahamu hawa ndugu zetu, pamoja na heshima zote ambayo tunawapatia mashekhe hawa ambaye ni mashekhe wa Kisaudi, hatuwezi kuingia katika viatu vyao kwa elimu waliokuwa nayo na ucha Mungu waliokuwa nayo na daraja yao mbele ya Mungu, hatuwezi kuwafikia hawa. Lakini wanabakia kwamba ni binadamu, wanapata na wanakosea. Ndio kama alivyosema Imam Ibn Qayyim, likulli alimin zalla, kila mwanachuoni ana utelezi wake. Ukitaka kujua ndugu zangu, shekhe anashika kauli ya Sheikh Al-Uthaymeen katika masala haya mambo ya Arafa. Sheikh Uthaymeen ana kauli mbili. Kauli ya kwanza anasema kila nchi na Arafa yake. Baadaye Sheikh Al-Uthaymeen kabla ya kufa kwake, alipokwenda akafanya uchunguzi zaidi, akapata kujua kwamba alifanya makosa katika fatwa yake ya kwanza. Akatoa fatwa ya pili kwamba jamani, Arafa ni moja tu duniani, tusidanganyane. Sasa mtu leo anashika kauli yake ya zamani, amewacha ile kauli yake mpya kutetea hoja zake, na ile hali ya kuwa hao mashekhe malasafu shadid, nenda ukawasikize wanapozungumza katika mji wa Nairobi, katika mji wa Mombasa, toka mwanzo wa mazungumzo yake mpaka mwisho, hakuna hata dalili moja ambayo anakupatia kwenye Qur'ani wala katika Sunna. Anataja shekhe, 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 tutamkubali ikiwa kauli yake imekubaliana ile ya Qur'an na Sunna. Ametaja aya gani? Ametaja hadithi gani? Wapi Mtume amesema kwamba kila nchi na Arafa yake? Watupe hadithi hiyo, ndio tunataka kujua. Ndio unaona masala haya inarudi katika mgogoro wa mwezi. Hao walianza lini na hao walimaliza lini? Inarudi pale pale. Kwa hivyo unakuta kwamba hawana hoja hata moja. Hoja zilizobaki ni kutumia akili sasa. Na hii akili ndio inataka kumdanganya mtu ambaye hana elimu. Na wajinga ndio wali wao. Anakuambia bwana, ibada ya Arafa, saumu ya Arafa ilikuwepo kabla haijafaradhishwa ibada ya haji. Na ni kweli Mtume alikuwa akifunga saumu ya Arafa kabla haji haijafaradhishwa. Haji imefaradhishwa katika mwaka wa 9, mwaka wa 10 Mtume akaenda haji, na mwaka wa 11 Mtume akafariki. Lakini kabla ya mwaka wa 9 Mtume alikuwa anafunga saumu ya Arafa. Kwa hivyo hii ni ibada ambayo hazilingani na ibada ya haji. Tupate kujua ndugu zangu, ibada zote ambazo tunazifanya sasa hivi Zilikuwepo kabla hazijafaradhishwa. Mfano sala, manabii waliotangulia pia walikuwa na swali. Ilipofaradhishwa wakati mtume alipokwenda Isra al-Mi'raj, sasa ndo mtume akaelezea hii swala inaswaliwa vipi, masharti yake ni yapi, nguzo zake ni zipi, mambo gani ambayo inatengua swala. Lakini manabii waliotangulia pia walikuwa kiswali, lakini swala yao ilikuwa vipi? Mfano, kuna baadhi ya manabii swala yao ilikuwa ni kurukuu tu basi, anarukuu, hiyo ndio swala yake, anarukuu, anaomba dua pale kwenye rukuu basi. Wengine swala zao ilikuwa ni kusujudu, anasujudu basi. Wengine swala zao ni kuomba dua, anainua mkono anaomba dua, hii ndio swala yake. Lakini mtume alipofaradhishiwa swala, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril amfundishe mtume na hii umma namna gani ya kuswali, na mtume akiwa juu ya mimbar. Mfano, ibada ya saum ilikuwepo kabla haijafaradhishwa. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumewafaradhishia kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Maana yake Nabii Isa amefunga siku 40, Nabii Musa amefunga siku 20, kila mmoja alikuwa na mambo, lakini ilipofaradhishwa saumu ya Ramadhan katika mwaka wa pili baada ya mtume kuhamia Madina, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha sheria ya kufunga. Akasema mtafunga siku 30, mtaanzia hapa mpaka hapa, haya mambo ukiyafanya inatengua saumu yako, hii ndio masharti ya kufunga. Na hivyo hivyo ibada ya haji ilikuwepo hata kabla haijafaradhishwa. Manabii waliotangulia naye walifanya ibada ya haji. Ndio Mwenyezi Mungu kupitia kwa ulimi Nabii Ibrahim anamwambia Nabii Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Waamrishe, waadhinie watu, walinganie watu waje wafanye ibada ya haji. Nabii Ibrahim anawaambia watu wake. Na hivyo hivyo Nabii Musa alihiji, Nabii Isa, Nabii Yaqub, Nabii Yusuf, Nabii Zakaria, wote walihiji hawa. Lakini ibada ya Arafa pamoja na kwamba ilikuwepo kabla haijafaradhishwa ibada ya haji, ilipofaradhishwa ibada ya haji, Mtume akawaambia Waislamu, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Ndo akasema sasa alhajju Arafa, hija ni siku ya Arafa. Akaweka kila kitu mahali pake. Hii ndio siku ya Tauria, hii ni siku ya Mina, hii ni siku ya Muzdalifa, hii ni siku ya Arafa, hii ni siku ya kuchinja, yaumul hajji al-akbar. Tukaichukua kutoka hapo. Na unaona, waulize hawa ambaye leo wanaosema Arafa ni Jumapili, wapi Mtume alisema kwamba siku ya Arafa ni siku ya 9? Hata kabla ilipokuwa haijafaradhishwa hakuna dalili ambayo inaonyesha Arafa ilikuwa lini, tarehe ngapi, hakuna. Watu walikuwa wanafunga Arafa, lakini hakuna dalili ilikuwa inafungwa lini, hakuna anayejua hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofaradhishwa ibada ya haji, ndo akasema hii ndo siku ya Arafa, na kesho yake inakuwa ni siku ya Eid. Umefahamu? Siku ya Arafa ni leo, kesho inaamka siku ya Eid. Ndio unaona leo tukiwakubalia hawa mandugu zetu ambao wanaosema Eid yao ni Jumatatu, Mwenyezi Mungu ameapia hizi siku 10. Kwa hivyo sisi tukihesabu siku 10 yetu inamalizikia Jumapili kuanzia Ijumaa, na wao wakihesabu 10 yao inamalizikia Jumatatu kuanzia Jumamosi. Sasa 10 ya nani ambayo iko sawa katika watu wawili hawa? Mwenyezi Mungu aliposema walayali na ashr, Mwenyezi Mungu anaapa na masiku 10 ya kwanza ya Dhulhijja, sio masiku 11. Ina maana tukihesabu yetu na yao tukasema wako sawa, masiku haya yanaangukia 11. Hii 11 moja imetokea wapi hii? Na hii matatizo tutayatatua namna gani? Tutayatatua kwa kufata mwezi mmoja wa dunia. Na katika masala ya Arafa, Arafa inafanyika moja peke yake duniani. Wao wanatuambia kwamba Arafa ya nchi yetu ya Kenya ni siku ya Jumapili, na Arafa ambayo inafanyika katika nchi ya Saudi Arabia ni Jumamosi. Sasa hii Arafa yao ya Jumapili ni gani hii? Hii Jumapili pia kama nilivyowatajia hapa, Mwenyezi Mungu anateremka wakati wa mchana.
Atashuka wakati wa mchana? Hawezi kushuka. Ni moja tu. Hii siku ya Jumapili pia Mwenyezi Mungu atawafutia watu madhambi ya miaka miwili. Hii Jumapili pia Mwenyezi Mungu atawasamehe watu kutokana na moto wa Jahannam. Hii siku ya Jumapili pia sheitani anatoka mbio, atakimbia na hasira huku anatoka na upepo. Tunakuambia yote hii hakuna, ushapitwa na wakati. Ndio unaona ndugu zangu Waislamu, asije mtu leo akakukosesha hii siku. Unajua tatizo inayotokea katika umma leo Waislamu, sisi wengi wetu hatuelezani haya mambo. Mashekhe nitakana wayazungumze haya mambo juu ya mimbar, kwenye darasa msikitini, wawape watu nafasi ya kuuliza maswali, kwa sababu urongo mwingi unatumika hapa kuwachanganya watu. Na wewe ukishakuwa huna dini, huna elimu ya dini, kupoteza ni mara moja. Na wengi wa Waislamu leo wamekataa kusoma. Hii masala haitaki masala ya kuangalia mimi ni kundi ya kina fulani ama mimi shekhe wangu ni fulani. Hapana, kadhi ameiona haki na ameifuata. Wewe lini utaiona haki hata uweze kuyafuata? Na ikiwa unaijua haki, mbona unaikataa mbele ya macho yako? Utaendelea kuikataa mpaka lini? Ndio unaona wanazuoni wakinyamazia haya, watu watabaki kwenye giza. Ilitakana watu wapewe nafasi ya kuuliza maswali ambayo wanaambiwa na mashehe wao. Kama leo kuwaambia watu urongo mwingine kwamba haiwezekani Arafa ikawa moja duniani bwana. Itakuwaje leo Arafa iwe moja na kuna nchi zingine tayari wako usiku washavuka siku ya pili, wengine bado wako siku ya nyuma. Saudi Arabia ni mchana na Australia ni usiku tayari. Itakuwaje? Hizi ni hoja za kuwadanganya. Kwani Mtume alikuwa hajui kwamba nchi zimetofautiana kulingana na wakati? Mbona Mtume hajawahi kutuambia? Lakini ukisoma jiografia kwa kweli, ukisoma elimu ya jiografia, nchi zimetofautiana kulingana na wakati. Kenya na Amerika imetofautiana masaa 9. Kenya Uingereza imetofautiana masaa 4. Kenya Pakistan masaa 3. Kenya Sudan masaa 2. Hivyo hivyo nchi moja na nyingine. Lakini ukiisoma ile tufe la dunia, tufe la dunia liko round hivi. Ile map atlas, nchi iliyotofautiana na nchi nyingine kwa wakati mkubwa ni masaa 12. Nayo ni Japan na Amerika. Japan iko hapa, USA iko hapa. Masaa 12 ambayo ni nusu ya siku. Sio masaa 24, masaa 12. Hizo ndo nchi ambayo imetofautiana kwa wakati mkubwa duniani. Pamoja na kwamba nchi zimetofautiana kulingana na wakati duniani, siku inabakia kwamba ni ile ile. Wewe ushawahi kusikia kwamba siku ya Krismasi watu wanatangaziwa siku tofauti tofauti? Kwa nini katika sherehe za hao watu ambao ni sherehe zao za batili, siku yao inabakia kwamba ni ile ile dunia nzima? Lakini njoo kwetu sisi, na dalili ya kuonesha kwamba siku inabakia kwamba ni ile ile, pamoja na kwamba kuna nchi wako mbele na nyingine wako nyuma kwa wakati, ni hadithi ya Mtume. Unajua haya mambo haitaki akili ya mtu. Mtume anasema nini? Mtume anasema wala taqumu saa illa fi yaumi aljumaa, Kiyama haitosimama isipokuwa itakuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa kwa mtizamo ya hawa kwamba kuna nchi tayari washavuka siku nyingine na wengine bado wako nyuma, Kiyama itakaposimama siku ya Ijumaa itakuwa ni Ijumaa moja dunia nzima, au kuna nchi watakuwa tayari wako Jumamosi, kuna nchi zingine wako Alhamis, ama Ijumaa itakuwa ni moja tu? Ijumaa itakuwa ni moja tu. Sasa tunakuambia kwamba hii hoja haingii. Unajaribu kuingiza kitu hapa kuwapoteza watu na hauna hoja wazi wazi yani. Sasa wewe Muislamu utaendelea kudanganywa mpaka lini? Ndugu zangu, tupate kujua wakati iniruhusu, Kila mmoja wetu alokaa hapa apate kujua yeye ndo askari wa matendo yake na kuitafuta haki. Hujawekewa mtu akuchunge, mlinzi ni wewe. Wewe unapotezwa na watu, unaenda tu wala hujali. Hakuna mtu atakayekuchunga na hatukulazimishi bwana. Tunakuambia hii njia unayofuata ni makosa na unakosea. Wewe ndio utaamua. Umeamua kufuata sawa, umekataa. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur.
Wewe sema haki, anayetaka na afate na asiyetaka na awache, lakini wewe ndio ambao utakayekwenda kuulizwa mbele ya Mungu. Unajua leo mfano unakuja msikitini ya dhuhuri, unaamua kuswali ya dhuhuri rakaa tatu. Hakuna mtu atakusimamia kuambia bwana bado hujamaliza moja, bwana maliza. Ni wewe. Wewe ndo askari wa matendo yako. Wewe leo unaleta adhkar baada ya swala mara 33, subhanallah. Ukaamua ukasema hii ni nyingi, ukaleta mara 20. Ni wewe. Lakini malaika wanarekodi. Na hivyo hivyo hizi masiku unakwenda kufunga siku ambaye sio, ni wewe. Wewe leo unakwenda kuwafungisha watu siku ya Arafa ambaye sio, na hiyo ni siku ya Eid, na mtu kufunga siku ya Eid katika madhambi makubwa kama alivyotaja Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya. Katika madhambi makubwa ni mtu kufunga siku ya Eid. Sasa jamani, wewe utaendelea kuchezewa mpaka lini? Arafa ni moja peke yake duniani, nayo ni kesho. Ukikosa kesho, basi pata kujua kwamba hii siku umeikosa. Na hao watu ambao unawafatafata siku ya kiyama hawatakuwa na wewe. Kila mmoja atafufuliwa peke yake. Utatoka ndani ya kaburi ukiwa peke yako. Mwenyezi Mungu anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, hakika mtakuja mbele yetu mkiwa peke yenu kama mlivyotoka ndani ya matumbo ya mama zenu wakati wa mwanzo. Namna mimi na wewe tulivyotoka ndani ya tumbo ya mama yetu kuja hapa duniani, ndo kila mmoja wetu atatoka kwenye matumbo ya ardhi siku ya kiyama kwenda mbele ya Mungu kwa ajili ya hisabu. Na Mwenyezi Mungu atakuuliza ukiwa peke yako. Hawa watu ambao unawafuata na kuwasikiza, hakuna mtu atakuwa na wewe. Hakuna hata mmoja atajaribu kukusaidia wewe wala atakusaidia. Mungu atakuuliza ukiwa peke yako. Mtume sallam anasema katika Sahih Muslim, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna mmoja wenu miongoni mwenu isipokuwa Mwenyezi Mungu atazungumza naye siku ya Kiyama. Atakuita kwa jina ambalo ulikuwa unaitwa naye hapa duniani, ya fulani bin fulani. Unakumbuka matendo fulani, unakumbuka siku fulani, unakumbuka tukio fulani, peke yako. Hawa ambao unawafuata hawatakuwa na wewe na hakuna mtu atakusaidia. Na kama ni kwenda peponi utaingia peponi ukiwa peke yako, na kama kwenda motoni utaingia motoni ukiwa peke yako. Ndio mmoja katika wanazuoni anasema, ikiwa mambo yote yananihusu mimi, jamani, mimi ndio ambaye nafaa kufanya uchunguzi wa dini yangu na kuitafiti na kujua njia ya haki iko wapi na njia ya batil ni gani. Mali walinnas, nina nini mimi na mambo ya watu hawa? Hawa watu ni kitu gani hawa? Hawa watu tutaishi na wao kwa wema, tutakula sinia moja, tutaswali katika msikiti mmoja, tutaishi mtaa mmoja, mji mmoja, lakini inapofika mambo ya Mungu, Mungu lazima awe juu. Sasa wewe kila mara unapotoshwa, unakwenda kipofupofu tu. Watu wameshaanza kufunga, imetangazwa mwezi wa Ramadhani, wewe bado unakula. Ukiulizwa unasema haijatangazwa bado, radio fulani haijatangaza bado. Watu wako mbele tayari, watu wamo katika siku ya Arafa, wewe haumo. Watu wanamaliza ndio wewe unaanza. Ndio Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema, wallahi kuna baadhi ya watu wanajichelewesha katika mambo ya kheri kusudi, na hata peponi watakuja kuchelewa kuingia. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo ndugu zangu, malasafu shadid, hawa mandugu zetu kwa kweli si wa kweli katika masala haya ya mwezi na masala ya Arafa. Na ndio unaona namalizia khutba yangu kwa kutoa mfano mmoja ambaye mara nyingi watu wanaghafilika nayo. Mwaka juzi wakati kadhi akiwa ni muhudhara, kadhi alitangazia watu kwamba hakuna mwezi wa Idi, kesho sio Idi, tunakamilisha 30. Wengi wetu hapa tumeshasahau.
Ilipofika saa 3 za usiku watu wameshaanza kuswali tarawih katika wao. Sisi ilikuwa tushatangaza Idi. Idi ilikuwa ni kesho. Kuna mashehe wawili, mmoja kutoka Nairobi na mmoja kutoka Mombasa, wakamfuata kadhi saa 3 za usiku ofisini mwake pale Nairobi. Wakamwambia, bwana, mwezi umeonekana Somalia, na alouona mwezi ni shekhe miongoni, ni mtu miongoni mwetu katika itikadi yetu ya tarika, ambaye tunasoma naye maulidi, tunafanya naye burda. Maana yake kumbe siku zote hao watu wamekuwa wakikataa mwezi kwa sababu waliouona si katika kundi yao. Wapi umewahi kuona mtu anakuja kuleta habari za mwezi msikitini alafu unamuuliza wewe ni kundi gani wewe? Wewe ni Tijani ama wewe ni Tablighi ama wewe ni Wahabi? Hakuna mtu anaulizwa hiyo. Unaambiwa wewe piga shahada na ule kiapo, mwezi inatangazwa. Lakini hawa watu kumbe siku zote wamekuwa wanaikataa mwezi na kuwatangazia watu vitu vyao kwa sababu waliouona mwezi hawamtambui wao. Sasa watu kama hawa, ndugu zangu, tutawaamini namna gani? Watu ambaye leo wanawaambia watu unaruhusiwa kwenda makaburini kumuomba maiti, unaruhusiwa kusoma albadiri mtu anapokuibia, na hiyo yote ni mambo ya haramu katika ushirikina. Anakuambia unaruhusiwa kuvaa hirizi. Mtu kama huyu utamwamini vipi na dini yako tena? Anakuambia bwana, mwezi ni siku fulani, Arafa ni siku fulani. Utamwamini vipi? Na yeye mwenyewe itikadi yake ni hii, na anaitangaza paruanja mbele ya watu kwenye mitandao. Nani ambaye hajayaona hayo? Wanaambia watu twendeni makaburini tukagarigari ya maiti, na kuna baadhi ya maiti wana baraka, ukimuomba dua yako inakwenda direct. Utamwamini vipi mtu kama huyu tena? Hao ndo watu ambaye wanaodai kwamba wanajiita viongozi wetu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud wa shahidin wa mashhud. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma min yawmin akthar min an ya'tika Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafah, wa innahu layadnu fayubahi bihim al-malaika fayaqulu ma arada haula. Ndugu zangu, baada ya swala hapa, ikiwa kuna mtu ana swali lake kuhusiana na hii siku ya Arafa na mgogoro wa mwezi, mimi nitasimama hapa bila ushindani katika jambo la kutatua hii matatizo, kwa sababu hii masala ya mgogoro inatugawa sisi Waislamu, na sisi ni umma moja, inatugawa. Tunaswali pamoja msikitini, tunakula sinia moja, tunaishi katika mtaa mmoja, lakini nyoyo zetu zimetofautiana hapa. Kila mmoja anamwangalia mwenzie kwa macho tofauti. Jambo lolote ambaye inawagawa Waislamu inatakana ishughulikiwe mpaka iondolewe hiyo, na ndio maswahaba walivyofanya hivyo. Sio wewe leo unazungumza mambo alafu hautoi kipindi cha maswali ulivyo, kama umeelewa wallah wallah, tayyib tayyib, naam naam. Hakuna cha maswali wala hakuna mtu kutoa changamoto zake. Tuwaachie watu waulize maswali, na hivi ndio namna dini ilivyo, na tupate kujua hii dini ni dini moja na mambo yetu yote ni moja. Mwenyezi Mungu anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu mmoja peke yake, niabuduni. Mwenyezi Mungu anasema yeye ni mmoja na mambo yenu yote nyinyi Waislamu inafaa kuwa moja.
Mwenyezi Mungu mmoja, dini moja, swala moja, kibla moja, lugha moja, Qur'ani moja, mtume mmoja, hija moja, Arafa moja, na mwezi pia ni mmoja duniani. Inapoonekana mahali popote pale, Waislamu dunia nzima wanafaa kufunga pamoja, na Waislamu dunia nzima wanafaa kula Idi pamoja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma anil khulafa'ir rashidin الهداة المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن صحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.